Kampuni katika soko la hisa hii leo zilishuhudia shughuli nyingi huku wawekezaji wakiharakisha kuwekeza pesa zao kabla ya makataa ya saa 9 awali leo. Wawekezaji waliamua kuwekeza katika toleo hili la KENGEN badala ya kuwekeza kwenye hisa za kampuni katika soko la hisa kutokana na hakikisho kuwa uwekezaji katika bondi ongeza mapato kila mwaka. Toleo hili litalipa riba ya asilimia 12.5 kila mwaka huku riba hiyo ikilipwa mara mbili katika mwaka. Vile vile riba hiyo haitatozwa ushuru kwa miaka 10 ijayo, huku mwekezaji akiwa na uhuru wa kuuza bondi hizo kupitia soko la hisa iwapo angetaka pesa zake. Kiwango cha chini cha uwekezaji kilikuwa ni 100,000. Hata ingawa kampuni ya KENGEN ilikuwa imefanikisha lengo lake la kuchangisha shilingi bilioni 15 Ijumaa iliyopita, itachukua bilioni 10 zaidi na kupunguza uwezekano wa kuwarudishia wawekezaji pesa zao kama nyakati za awali. Fedha hizo zitatumiwa katika miradi ya kuzalisha nguvu za umeme kulingana na matakwa yanavyoongezeka na nchi inavyoendelea kuimarika kiuchumi.